Iwe mahali. Nabii kabisa anazungumza, kuna mtu anaitwa Amani, lakini Amani imani yake haiko hapa. Kwa mfano nimetoa mfano, unaitwa labda, nimetoa mfano gani? Nimeshasahau. Amani? Ha? Kama yupo mfano unasimama sasa ili usiachwe. Unatakiwa uchangamke ili nabii aseme na maisha yako. Amen. Bwana asifiwe sana. Lazima uchangamke na uwe na imani, sawa? Unaitwa? Hata mimi sikusikia ama ni keyboard imezima. Sasa kwa huo mfano, kaa chini, piga Yesu makofi. Sasa lazima uwe na imani ambayo ipo mahali hapa. Mwambie jirani yako imani yako lazima iwe mahali hapa. Kwa sababu nabii habahatishi. Unajua nabii hawezi akasema naona kuna mwanaume fulani mrefu mrefu amekufunga, hata mimi ni mrefu. Nabii anakutajia mpaka jina, anakutajia mpaka mahali. Kwa hiyo lazima imani yako iwe mahali hapo. Nisikilize, Yesu wakati anaenda katika mji wa Yerusalemu, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanateseka, lakini waliposikia Yesu anapita wakapeleka imani zao pale. Kumbe kinachomponya mtu sio kufika kanisani, ni imani yake kufika kanisani. Piga Yesu makofi. So lazima imani yako ifike wapi? Kanisani. Mshike mwenzako mkono, mwambie imani yako iko wapi? Inawezekana uko kwa Morombe lakini imani iko Longido. Huwezi ukapona. Mwambie mwenzako lazima imani yako iwe hapa. Imani yako ikiwa mahali hapa, acha nikwambie, nabii akisimama, si nisemeje, natamani nitoe mifano ambayo yani nabii nitakuwa tu akisema kuna mtu anaitwa A. Unajua A, kuna wengi, kuna Abduli, kuna Amani, kuna Aisha, lakini kina A wote tumeshasimama. Hebu pigie Yesu makofi mazuri. Sikiliza, uweze ukanielewa. Kuna kitu kinaitwa kimbelembele. Lazima kanisani tuwe na kimbelembele. Lakini sio kile cha mtaani. Kimbelembele cha kanisani kinasema hivi, yule mtu ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12 na alikuwa ni mwanamke, alipoona Yesu anapita aliona hawataniruhusu nimguse. Maandiko yanasema akajipenyeza mbele ya watu wengi mpaka akagusa vazi la Yesu. Asingejipenyeza, tuongee ukweli, angepona. Mwambie Yesu, mwambie mwenzako lazima ujipenyeze. Mwambie mwenzako lazima imani yako ipenye. Mwambie mwenzako lazima imani yako iende. So lazima imani yako iwe mahali. Hebu kama imani yako ipo mahali hapa, mpigie Yesu makofi mazuri. Waliolala sema haleluya. Si ndio? Ndio maana nazungumza ili imani ije mahali hapa. So sikiliza, jambo la kwanza, imani yako iwe mahali. Andiko la msingi, Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari mdogo wa 37. Hamna kitu mimi napenda kwenye maisha yangu kama kusoma neno. Ukisoma neno lazima utafunguliwa, lakini ukiomba na hujasoma neno hakuna uponyaji, kwa sababu Mungu anatuponya kupitia neno. Haya, andika. Mama andika, yes, namna hiyo. Luka sura ya kwanza mstari wa ngapi? 37. Neno la Mungu linasema hivi, kwa kuwa hakuna neno, naomba nipite hapa maana kuna mtu imani yake iko chini. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Unaitwa Juma Shabani kabisa, unajua unaumwa, wameshindwa hospitalini, kwa Mungu inawezekana. Kama ni Juma Shabani, unasimama tu haraka na kutolea mfano. Lazima uchangamke. Watu imani zenu zimelala wapi? Bwana siwe sana. Lazima ufanyaje? Uchangamke. Bwana siwe sana. Kwa nini watu wengi hawaponi? Mwambie mwenzako wewe ni umechoka sana. Unajua ndio maana nabii huwa anapata wakati mgumu sana. Nabii anakutajia mpaka jina lako kabisa, lakini haupo. Bwana siwe sana. Ana Modesti unaitwa. Kuna watu siku zote nabii anawataja majina kabisa na mtu anasahau jina lake. Kwa mfano Juma Modesti, umesema unaitwa Juma Shabani na hata imani yako haipo. Bwana siwe sana. Juma, hebu simama kama upo ili tukutolee mfano kwamba wewe imani yako ni nzito kabisa. Simama. Imani yako imesafiri ama umekaa nje? Bwana asifiwe sana. Lazima ufanyaje? Uchangamke. Mgeuke mwenzako mwambie changamka. Nabii huwa anakuja anataja kabisa watu majina yao, anakutajia mpaka chanzo cha tatizo kilipo, lakini bado mtu imani yake haipo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hiyo imani yako na Mungu atakufungua siku ya leo. Ana changamka, Rosi changamka, Eliza changamka na wengine wote ambao siwajui na majina. Lazima uchangamke siku ya leo. Hebu mpigie Yesu makofi kama hujalala. Sasa maandiko yanasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Swali linakuja, kwa nini hatuponi? Shida ni nini? Hatuamini. Kuna mtu anasema unazungumza nini wewe kijana? Mbona mimi na imani? Sawa, una imani, lakini maandiko yanasema Mungu hapendezi na watu wenye roho za kusitasita. Kuna mtu anasema kabisa hapa hivi, nikiombewa nitazaa kweli? Yaani kitendo cha kusema nitazaa kweli, uzai.
Kitendo cha kusema hivi mwaka huu mimi nitaolewa kweli? Mbona wanaume wakija wananichezea wananiacha? Uolewi, watakuacha kweli. Kwa sababu gani? Una mashaka ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Ukiondoa mashaka, atakachokisema nabii, hata akisema kabla ya mwezi kuisha utabeba mimba na uoni siku zako, nakwambia huu mwezi Mungu anabadilishaga mambo, inawezekana. Bwana asifiwe sana. Kwani aliyempa Hana mtoto aliyechekwa ni nani? Ni Mungu, ni nabii? Kama ni Mungu, mpigie Yesu makofi. Kumbe inawezekana siku ya leo. Swali ni kwamba imani ndiyo hazipo. Kwa nini nasema imani hazipo? Kuna imani mara mbili. Kuna imani inayookoa na kuna imani isiyookoa. Yaani kuna mtu ana imani kabisa lakini hiyo imani haimuokoi. Kwa nini haimuokoi? Mwambie mwenzako maswali mengi. Swali la kwanza, ule ugonjwa wangu umenirudia. Inamoya naye umetoa wapi? Mgeukie mwenzako mwambie umetoa ugonjwa wapi? Huwa anapenda kusema hakuna mahali shetani anaweza kuingia kwenye maisha yetu mpaka tumruhusu. Yaani kitendo cha wewe kusema nitapona, tuna ushuhuda mzuri wa huyu mtumishi wa Mungu. Amekuja na leo amepona. Hivi Mungu anaponya aponyi? Hebu ngoja nitoe mfano. Vichaa wangapi wamekuja mahali hapa na wakapona? Na hata kama leo kuna kichaa, hatuwezi tumia muda mrefu. Nabii amejawa na neema ya uponyaji. Lazima watu wapone. Swali ni kwamba watu hatuamini, na kama tunaamini baada ya kuombewa na kupona, pointi ya pili andika, hatudumu. Andika kabisa pointi ya pili. Baada ya pointi ya kwanza kwamba imani yako hiyo mahali hapa, pointi ya pili, mama nani, wewe hautaki kudumu kwenye maombi. Hiyo ndio imeua watu wengi kabisa. Andika, ni bora uandike kabisa, ili hata nabii akiwa anaingia wewe unajikumbusha kwamba alisema imani iwe hapa na tudumu. Nini maana ya kudumu? Bwana asifiwe sana. Si kila mtu anaelewa maana ya kudumu. Unaingia kwenye mahusiano, kwa mfano unakaa miezi miwili umeachwa, maana yake wewe hudumu. Huo ni mfano. Sasa natoa mfano wa kanisani. Umekuja leo leo, unataka uombewe leo leo, upate mchumba. Leo leo akufishe pete. Leo leo akutambulishe na akuoe. Mwambie mwenzako haiwezekani. Sasa kwa nini kanisani watu hawaponi? Mtu anakuja leo, aombewe leo, alafu asirudi tena kwamba ugonjwa umeshamwachia. Na ndio maana watu wengi wanaokuja mahali hapa wanakaaga baada ya miezi, alafu akirudi anakuambia baba nabii, ule ugonjwa umerudi. Sasa wanajiuliza ulirudi ulienda wapi? Mwambie mwenzako shida si hatudumu. Bwana asifiwe sana. Sio mimi nasema, napenda maandiko. Fungua kitabu cha Nyakati wa Pili. Fungua Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 15. Naomba nimalizie hapo kwa sababu ya muda. Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 15. Sikiliza. We andika alafu utajisomea. Neno la Mungu linasema, kwa maana macho ya Mungu yatatazama na masikio ya Mungu yatasikiliza maombi ya watu waombao, sio pale mahali hapa. Piga kelele kwa Yesu. Halo. Imeandikwa hivyo, si ndio? Mungu anasikiliza watu wanaoomba mahali. Na ndio maana kuna mtu kwa mahali hapa umetoka Kijenge. Kuna mtu kwa mahali hapa umetoka Musoma, umetoka Murieti. Sio kwamba Murieti hakuna makanisa. Umesema kuna madhabahu nikienda, huyu nabii akiniombea nitapona siku hiyo hiyo. Maanake Mungu anapatikana hapa. Ngoja nikwambie, Mungu anapatikana kila mahali, lakini Mungu haongei kila mahali. Na ndio maana Yakobo akasema, sikujua kumbe mahali hapa kuna roho wa Mungu. Maanake hii madhabahu, yani wacha nikwambie, kama ulikuwa na imani kuanzia walipoanza kuabudu, Mungu ameshaanza kufanya operation kwa maisha yako. Pigie Yesu makofi kama unanisikiliza. Umenielewa? Kwa point ya pili nimesema tufanyaje? Tudumu. Lazima ukubali kuwa mtu wa kudumu. Dumu sana, dumu sana, dumu sana. Yesu akawaambia wanafunzi wake kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2, akawaambia dumuni sana katika kuomba. Halo. Lazima tudumu. Kama tukidumu tutapona. Na sio tutapona, tutapona moja kwa moja. Pigia Yesu makofi sasa. Sasa naomba nimalizie jambo la mwisho. Leo tuna ibada ya kufanyaje? Ya kuchovya miguu kwenye nini? Kwenye mafuta. Sasa unaamini? Sasa kwenye kuamini kuna shida moja. Mwambie mwenzako kiri uponyaji. Situfanye hiyo sababu ya tatu. Andika sababu ya tatu. Ili nifunguliwe haraka, andika kiri uponyaji. Confess healing. Lazima ukiri. Sio nabii ndo akukirie. Wewe ndio uanze kukiri. Kilichomponya yule mama alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Sio Yesu alimponya direct. Ni imani yake ilimpeleka kwa Yesu. Alafu Yesu akamwambia nenda, imani imekuponya. So na wewe ukiwa mahali hapa, Lazima ukiri. Sasa kwenye neno la ukiri, kwa sababu leo ni ibada ya mafuta, Isaya 10 mstari wa 27, naomba nimalizie hapo. Mimi nitasoma, imeandikwa, tazama itakuwa siku hiyo, asema Bwana wa majeshi. Anasema nira yake itaondolewa mabegani mwako na mzigo wake utaondolewa kwa sababu ya kutiwa mafuta ama losoro, sio uji. Hebu mpigie Yesu makofi kama ni mafuta. Hivi kuna tofauti kati ya mtu aliyepaka mafuta na ambaye hajapaka? Eh? Kuna tofauti? Aliyepaka anaonekanaje? Anang'aa, si ndio? Sasa haya mafuta maana yake unapopakwa ukiwa na imani, hata biashara yako inaenda kung'aa. Hata mahusiano yanaenda kung'aa. Hata biashara inaenda kung'aa. Hujanielewa? Sema amen. Sasa kwa sababu ya kutiwa mafuta, nira, hajasema nira yetu. Nira ni ya shetani, magonjwa ni ya shetani, umasikini ni wa shetani. Unapotiwa mafuta ya upako, matatizo yote yatakuachia. Sema kwa jina la Yesu, magonjwa sio sehemu yangu. Ondoa kitu kinaitwa kukiri udhaifu. Watu wengi waliokufa hawajafa kwa sababu wameuawa na magonjwa, wameuawa kwa sababu wamekiri hofu ya ugonjwa. Ukimwi hauui, ile kinachoua watu ni hofu. Hali ulionayo haitakuua, kitakachokuua ni hofu ndani yako. Ondoa hofu kwa jina la Yesu, utamwona Mungu. Rose Muhando akaimba siku moja akasema, uoga wako ndio? Lazima uondoe hofu, lazima uondoe uoga ili Mungu aseme na maisha yako siku ya leo. Kama wewe ni mwanaume, mpigie Yesu makofi. Kama wewe ni mwanamke, piga kelele kwa Yesu. So siku ya leo ili ufunguliwe haraka, fanya mambo haya matatu. Jambo la kwanza, nataka mseme wenyewe. Jambo la kwanza, imani yako iwe mahali. Jambo la pili, tudumu kwenye, yaani maana yake kama ndio umekuja siku ya leo na ushuhuda mzuri, huyu mtumishi wa Mungu, naomba usimame tu hapo ulipo. Leo ni kama Jumapili hata nne haijafika, lakini Mungu alivyo wa ajabu. Yaani mpaka wakati nabii akiwa anaomba, kuna muda natamani nipige magoti nimguse nabii niseme, ee Mungu, huyu nabii muongeze hata miaka 1000 tu aishi. Kwa sababu gani? Anaombea watu wanapona. Nikwambie kitu kimoja, muamini sana. Nabii Lukumai sio nabii wa kawaida. Hey, mwambie mwenzako sio wa kawaida. Wewe ushaiona wapi nabii anakutajia mpaka jina ya mtoto wako mwenye aliendaga na hayupo sahihi? Ushaona? Tuseme ipo, lakini basi hapa ni kiboko. Maanake Mungu aliyo ndani yake sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Ni zamu yako ulifika mahali hapa siku ya leo. Hata kama wewe ni mgeni, inua imani, inua imani, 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 imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye jambo la mwisho, kwenye kumwamini Mungu, kuna kitu kinaitwa kumwamini mtumishi. Haya mambo yote niliyoyaongea, kama utakuwa haumuheshimu nabii, nakwambia ukweli, uponyaji.